Jambo mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikukaribishe tena katika kipengele cha JAHARA sehemu ya kwanza, ambapo hapo awali katika kipindi hiki cha Mlimani leo asubuhi ulikuwa naye Akley Mkumbata. Yeye alikusomea magazeti mbalimbali yaliyotufikia leo studioni, na kama ilivyo ada, baada ya kipengele hicho cha magazeti unaungana nami Imani Henrik katika kipengele cha JAHARA sehemu ya kwanza na ya pili, ambapo hapa tunajadili mambo kadha wa kadha kuhusiana na siasa, uchumi, biashara na maisha ya kawaida na mambo mbalimbali ambayo yanagusa jamii kwa namna moja ama nyingine. Hii leo tutajadili tathmini ya bajeti ya mwaka 2020 na mwaka 2021, ambapo bajeti hiyo imesomwa jana bungeni kwa takriban saa 3 na waziri wa mipango na fedha Dr. Philip Mpango. Na ikumbukwe tu huyu ni miongoni mwa mawaziri watano ambao wamehudumu katika serikali ya Dr. John Pombe Magufuli bila uteuzi wao kutenguliwa ama kutumbuliwa kama ambavyo watu wengi wanafahamu. Hivyo basi ni pongezi kubwa sana kwake kuwa ni miongoni mwa mawaziri watano tu ambao wamehudumu katika sekta hiyo ama serikali ya Rais John Magufuli bila kutolewa madarakani. Nitaungana naye wakili Leonard Manyama, yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na yale ya kijamii. Yeye atatupa tathmini yake na mtazamo wake kuhusiana na bajeti ya serikali ya mwaka 2020 2021 ambayo imetolewa hapo jana. Karibu sana wakili Leonard Manyama.
Asante sana, asante sana.
Bila shaka utokako ni kwema na kumekucha salama.
Hatujambo, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kabla tujakwenda mbali sana, tuambie kwanza bajeti ni nini?
Ndiyo,
Watu wengi wanasikia bajeti lakini wanajua tu kujipangilia kwamba okay, nina hii 50,000 inanitosha mimi na maisha yangu.
ndiyo, ndiyo.
Tutazame sasa bajeti ya serikali.
Asante sana na nashukuru kwa nafasi hii na nashukuru kwa swali zuri. Tunaposema bajeti ya serikali, maana yake ni kwamba kila mwaka serikali hupeleka bungeni makadirio ya makusanyo yake pamoja na matumizi yake kwa mwaka mzima katika uendeshaji mzima wa serikali na nchi kwa ujumla. Na kama tunavyotambua, bunge ndicho chombo chenye mamlaka katika nchi kinachoidhinisha bajeti ya serikali. Maana yake kinaidhinisha matumizi ya fedha zote za umma ambazo serikali inataka kutumia. Kwa hiyo serikali ili iweze kuidhinishiwa na bunge hizo pesa kuzitumia, lazima ipeleke bungeni makadirio ya mapato itakayokusanya pamoja na matumizi, lakini pia na kutoa ripoti ya mwaka uliopita. Kwa hiyo bajeti ya serikali kwa ujumla, ambayo ni hotuba inayotolewa na waziri wa fedha, inahusisha kupata ripoti ya mwaka uliopita kwamba fedha zilizotolewa kiasi fulani, mafanikio ni haya, kilichotumika ni hiki, inaonyesha kilichokusanywa na kile ambacho hakikufanikiwa kukusanywa na kile ambacho hakikutekelezwa, lakini pia inatoa makisio au makadirio sasa kwamba kwa mwaka unaokuja ambao kawaida huwa tunauanza kila tarehe 1 Julai, serikali kwa kipindi hicho inatarajia kukusanya kiasi fulani na inatarajia kutumia kiasi fulani, na inaainisha vyanzo vya mapato. Kuna mapato ya kodi za kawaida za ndani, kuna mapato ya makusanyo ya maduli kutoka halmashauri na taasisi mbalimbali za kiserikali, lakini pia na misaada na mikopo kutoka nje ya nchi. Hayo yote yanajumuishwa kwa pamoja na kuelezea vile vipaumbele katika mwaka husika kwamba katika mwaka huu vipaumbele vitakuwa 1, 2, 3, 4, 5. Lakini pia bajeti hiyo huwa inaambatana na baadhi ya marekebisho na mapendekezo ya marekebisho ya sheria mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tozo fulani zinaondolewa na tozo mpya zinawekwa au kusamehewa kabisa. Kwa hiyo hayo yote yanaunganishwa kwenye kabrasha moja inaitwa bajeti ya serikali ya mwaka husika.
Mtazamaji, bila shaka utakuwa umepata kufahamu sasa bajeti ya nchi inalenga vitu gani na inavipa vipaumbele vitu gani. Umezungumzia suala la vipaumbele hapo.
Ndiyo.
Tutazame bajeti ambayo imesomwa jana.
Ndiyo.
Vitu gani hasa vimepewa kipaumbele ukilinganisha na bajeti za miaka ya nyuma?
Asante sana. Kwa bajeti ambayo imesomwa jana, moja, tutambue ya kwamba tuko kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa corona, COVID-19. Na Tanzania kama sehemu ya dunia haijatengwa na ugonjwa huu. Umeingia nchini, tunashukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba umepungua, lakini bado upo na tunatakiwa kuendelea kuchukua tahadhari. Kwa hiyo bajeti hii imejikita kuendeleza mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Na ndio maana ukiona bajeti hii, hata makisio ya ukuaji wa uchumi, serikali inasema haitaweza kuzidi asilimia 5. Asilimia 5 kwa sababu ya maambukizi na athari ambazo zinatokana na ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo serikali imejikita katika hilo, ni kimoja ya kipaumbele, na katika hicho kipaumbele serikali imesamehe kodi kwenye vifaa tiba vyote ambavyo vitatumika katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona. Lakini pia kipaumbele kingine, serikali inakuja kwa ajili ya kuboresha ama kufanya marekebisho ya miundombinu ambayo imeathiriwa kutokana na mvua. So tunatambua kwamba tumekuwa na mafuriko makubwa sana kwa kipindi cha miezi miwili mitatu iliyopita.
Hakika.
Kwa hiyo barabara nyingi zimeharibika, madaraja mengi yameharibika, hayapitiki. Kwa hiyo serikali imetenga kiasi kubwa cha pesa kuhakikisha ya kwamba inakwenda kusimamia marekebisho ili hizi barabara zipitike vizuri na madaraja yaweze kukaa sawa sawa, ili kuruhusu sasa mawasiliano na usafirishaji uweze kuendelea. Lakini kipaumbele kingine ni kwenye miradi mikubwa ya kimkakati. Sote tunatambua kuna miradi ambayo inaendelea ya ufufuaji wa umeme kwenye mto Rufiji, tunasema Stiegler's Gorge. Lakini pia tuna ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge ambayo imeanzia Dar es Salaam kwenda Morogoro, Morogoro Dodoma, Dodoma na kuendelea na maeneo mengine. Hicho ni kipaumbele kikubwa cha serikali. Lakini pia na kuendeleza na ujenzi wa barabara na miradi mingine ya kimiundombinu ni kipaumbele pia kikubwa cha serikali. Lakini pia serikali imeweka kipaumbele kwenye ufufuaji na uimarishaji wa viwanda, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuongeza viwanda, lakini na kuimarisha viwanda vilivyopo na kuhakikisha ya kwamba tunavipa nguvu ili viweze kushindana na viwanda vingine kutoka nje. Na ndio maana serikali imehakikisha kwamba bidhaa nyingi ambazo zinatengenezwa nchini, mtu yote anapotaka kuziagiza kutoka nje ya nchi zije nchini, kodi imekuwa kubwa sana. Kodi imewekwa kubwa ya forodha kwa sababu tunataka tulinde viwanda vyetu. Tayari tumejenga viwanda vingi zaidi ya 4,000 na kwa kipindi cha miaka 5 ya Rais Magufuli. Sasa tuna kazi ya kuvilinda viwanda vyetu ili viweze kushindana na bidhaa ambazo zinatoka nje. Kwa hiyo serikali imeweka mkakati. Lakini kipaumbele kingine ni kuhakikisha kwamba serikali inagusa maisha ya Mtanzania mnyonge kupitia TASAF. Imetenga zaidi ya trilioni 2 point ili kuhakikisha kwamba kaya maskini zinaendelea kusaidiwa, zinaendelea kupata pesa za kujikimu, lakini pia na kuboresha mazingira ya biashara ndogo katika taifa letu la Tanzania. Hivyo ni baadhi ya vipaumbele ambavyo serikali inavyo kwenye bajeti hii.
Tutazame sasa, serikali ina vipaumbele vingi sana kwenye sekta ya uchumi, na serikali kwa hali ya kawaida iko pale kwa ajili ya wananchi wake.
Ndio. Ndio.
Kipaumbele mojawapo ni hicho cha kuboresha maisha ya Watanzania wanaoishi katika mazingira magumu na kaya masikini kupitia TASAF.
Ndio. Ndio.
Kwa namna gani bajeti hiyo imegusa maisha ya Watanzania wengine?
Nashukuru sana. Bajeti hii kwa kweli imemgusa kila Mtanzania. Yaani ni bajeti ambayo imemgusa mfanyakazi, imemgusa mkulima, imemgusa mfanyabiashara. Yaani kila sekta, mfanyabiashara mdogo, mkubwa, wakati, imewagusa wote. Kwa mfano, kwa upande wa kaya maskini kama nilivyosema, TASAF imepewa bajeti kubwa sana ili kugusa maisha ya watu, kwa sababu serikali inahitaji kugusa maisha ya watu wake maskini, na ni serikali ambayo hata Rais Magufuli ni rais ambaye ameonekana amejipambanua na ameonekana kwamba rais wa wanyonge na anashughulika na maisha ya watu kuhakikisha kwamba anawagusa. Lakini pia ukija kwenye sekta ya kilimo, serikali imewagusa kilimo. Kwa mfano, imeanzishwa bima ya mazao ya kilimo ili kuhakikisha kwamba wakulima wanapata ulinzi wa mazao yao pale inapotokea majanga mbalimbali, ukame, mafuriko, kunatokea labda nzige au magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo kulikuwa kumeanzishwa bima ya mazao ya kilimo. Bima hiyo ilikuwa inatozwa VAT, hii kodi ya ongezeko la thamani. Sasa kwa bajeti hii serikali imeondoa. Lengo ni kusababisha bima hii iwe na inakuwa na bei nafuu ili wakulima waweze kupata bima hiyo kwa ajili ya kulinda mazao yao. Lakini pia serikali imekuja na mkakati wa kuimarisha vyama vya ushirika. Kama tunavyojua, moja ya changamoto eneo kubwa ilikuwa ni kwenye vyama vya ushirika. Wizi ulikuwa mkubwa, ubadhirifu ulikuwa mkubwa, wakulima hawalipwi pesa zao kwa wakati. Wanauza mazao yao kwenye vyama vya ushirika, mtu anakaa miaka hajalipwa kwa sababu ya ubadhirifu wa viongozi. Serikali hii imekuja na mkakati mkubwa, na kwenye bajeti hii inakwenda kuimarisha vyama vyote vya ushirika, vyama vyote vya msingi, na kuhakikisha kwamba inasimamia yenyewe malipo ya wakulima kwa wakati. Wakulima wa korosho, wakulima wa kahawa, wakulima wa pamba, wakulima wa chai wanalipwa kwa wakati ili waendelee na uzalishaji. Kwa hiyo imewagusa mpaka wakulima. Lakini pia kwenye upande wa viwanda, serikali hii imekwenda kupambana kulinda viwanda vyetu vya ndani. Kama tunavyojua wote, dhima yetu ni kuelekea kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda 2020 2025. Unafikaje kule kwenye uchumi wa kati? Ni lazima uhakikishe kwamba unalinda viwanda vyako vya ndani. Viwanda vyako vya ndani ndivyo vinavyoweza kukupeleka wewe kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo serikali imekuja na mkakati wa kulinda viwanda vya ndani. Imeongeza kodi kubwa sana ya forodha kwa bidhaa zote zinazoingiza nchini ambazo zinatengenezwa nchini.
Lakini pia imeshusha mpaka zero kwenye vifaa vya vifungashio vinavyotumika kufungashia chai, kufungashia korosho. Lengo ni nini? Serikali inataka bidhaa zinazozalishwa nchini ziweze kufungashiwa vizuri kwa ajili ya kupeleka nje kwenye masoko yaliyoko duniani, masoko ya Ulaya na Marekani. Lakini kwa wafanyakazi pia bajeti hii imewagusa wafanyakazi. Wafanyakazi wenye kipato cha chini, imeondoa ile kodi ya tunasema PAYE ambayo imepandisha kiwango. Maana yake ni kwamba kwa mfanyakazi aliyekuwa analipwa 170,000 na kuendelea, kipindi cha nyuma alikuwa anatozwa kodi, lakini sasa hivi imepandisha mpaka shilingi 270,000. Kwa hiyo mfanyakazi yote ambaye analipwa shilingi 270,000 kushuka chini alipi kodi. Lengo ni kumfanya huyu Mtanzania mfanyakazi angalau kile kipato chake anachokipata kiweze kumsaidia kwenye kuendesha gharama zingine za maisha.
Mtazamaji, bila shaka utakuwa umepata kufahamu ni kwa namna gani bajeti ya mwaka 2020 2021 inagusa maisha ya kila Mtanzania, kama ambavyo wakili Leonard Manyama anatupa tathmini yake kuhusiana na bajeti hiyo ambayo imesomwa siku ya jana na Waziri wa Mipango na Fedha Dr. Philip Mpango. Na tunaendelea kusonga mbele, tutazame sasa sekta ya kilimo.
Ndio.
Kilimo ni uti wa mgongo wa Mtanzania, na idadi kubwa ya Watanzania wanategemea uchumi wao kuweza kuendelea kutokana na shughuli mbalimbali za kilimo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika bajeti ya jana kama ulivyosema, imeongezwa bima kwa ajili ya mazao.
Ndio. Ndio.
Mkulima wa chini huenda hafahamu hata bima ni nini.
Ndio.
Hebu tuambie kidogo, bima hii inatumika vipi kwa upande wa mazao? Watu tushazoea kuona bima za afya, bima za magari. Bima ya afya hiki ni kitu kipya kidogo, hatujazoea.
Ndio, ndio. Ni kweli ndugu yangu mtangazaji, hii bima ya mazao ni mpya. Kimsingi ndio imeanzishwa hivi karibuni. Tumezoea bima ya afya, bima ya magari. Lakini bima ya afya ya mazao ya kilimo imekuja kwa ajili ya lengo la kuwalinda wakulima wetu. Kama tunavyojua, mkulima anakutana na changamoto nyingi kwenye kilimo. Unalima mazao yako, let's say ya pamba au kahawa, bahati mbaya inakuja natokea ukame au kuvuna kwenye kiwango ambacho kimekusudiwa. Ulitegemea nitavuna labda tani kadhaa au kilo kadhaa, umetokea ukame, hujavuna tani hizo ulizokusudia, umepata hasara. Umelima mahindi, imetokea nzige, umetokea ukame. Kama mnavyojua, bado tuko tunapambana na ujenzi wa mifumo ya umwagiliaji ili tuwe na kilimo ambacho ni kilimo ambacho ni endelevu, kisichotegemea mvua au hali ya hewa. Kilimo cha watu wetu wengi ni kilimo ambacho kinategemea mvua, kinategemea hali ya hewa inakuwaje kwa wakati huo. Hatuna mabwawa makubwa na mifumo mizuri ya umwagiliaji. Ndio serikali inaendelea kujijenga kwenye hilo eneo. Kwa hiyo unapokuwa na mfumo mzima wa wakulima ambao kwa kweli wanategemea hali ya hewa tu, wanategemea upatikanaji wa mvua, kunakuwa na changamoto nyingi sana. Sasa lazima wawekee ulinzi kwamba huyu mkulima anapokwenda kuwekeza pesa zake kwenye kilimo. Kilimo ni uwekezaji mkubwa. Mtu amewekeza milioni 50, amewekeza milioni 10 kwenye kilimo, amewekeza milioni 20 kwenye kilimo. Sasa anachotakiwa yeye ni kwenda kukata bima ya mazao yake. Kwa hiyo inapotokea kwamba kunakuwa na ukame, inapotokea kwamba kunatokea nzige ambazo zinakwenda kuathiri mazao yake, ili yule mkulima asije kufa na njaa, basi ile bima yake aliyokata anakwenda kufidiwa kutokana na mkataba wa bima ambao atakuwa ameingia na kiwango ambacho amelipia kwenye ile bima. Kwa hiyo lengo ni kama kumsaidia hiyo bima ya afya, ukiugua unakwenda kupata matibabu bure. Huyu mkulima hivyo amepata yale majanga, maana yake ile bima itamsaidia asije kufa na njaa yeye na familia yake. Yeah.
Bila shaka mkulima, hii ni fursa kubwa sana kwao, kwa sababu katika kilimo changamoto ni nyingi sana, hususan katika suala zima la hali ya hewa. Mvua zimekosekana ama mvua zimekuwa nyingi zaidi ama mvua zimekuwa hazitoshi. Kwa hiyo kuwa na bima ya kilimo huenda likawa ni moja ya kitu ambacho kitaleta ahueni katika sekta hiyo ambayo ni uti wa mgongo wa Watanzania wengi nchini. Bajeti imegusa vitu vingi sana ambavyo ni dhahiri kwamba hatuwezi kuvimaliza leo kuvichanganua.
Ndio.
Sasa wakili, tutazame sasa bajeti nzima imeweza kugharimu kiasi gani kwa makadirio ambayo yamekadiriwa siku ya jana kwa nyanja zote ambazo bajeti imegusa, labda na labda serikali inatarajia kukopa kiasi gani kutoka labda Benki ya Dunia ama kutoka sehemu yoyote, lakini pia kwa mapato ya ndani inatarajia kukusanya kiasi gani kwa mwaka 2020 2021.
Kimsingi bajeti hii ni ya trilioni 34.88 ambayo mapato ya ndani maana yake ya serikali kuu pamoja na halmashauri wanatarajia kukusanya takriban asilimia 69. Maana yake ni mapato ya ndani. And then asilimia 31 ya pesa hiyo ni misaada kutoka nje ya nchi, mikopo, hati fungani za serikali na dhamana ambayo serikali inatoa. Kwa hiyo makusanyo yale ya kodi kwa kweli tunachosema sasa maana yake ni ule uwezo wetu wa kujitegemea. Tumepambana tumefika asilimia 69. Maana yake katika hii trilioni 34.88 asilimia 69 kwa kweli tunategemea ni mapato yetu ya ndani. Ni hatua nzuri ambayo tunaiendea katika kujitegemea. Maana yake ni kwamba tunatakiwa tufike mapato yetu ya ndani yaweze kuimudu budget kwa asilimia 100. Hapo ndio tutakuwa tumefika kwenye kile kiwango ambacho tunatakiwa na naamini ndiko ambako tunaelekea. Lakini so far ni kwamba asilimia 69 ambayo ni takriban trilioni kama 24 mpaka 26 hivi yatakuwa ni makusanyo yetu ya ndani pamoja na mapato ya halmashauri. And then baada ya hapo huwa serikali inachukua mikopo mbalimbali yenye riba na masharti nafuu, lakini pia kuna grants hizi misaada kutoka nje serikali inategemea, lakini pia na kuuza hati fungani ambayo inakusanya hela ndani ya nchi kwa wafanyabiashara mbalimbali ambao wananunua zile hati fungani and then wanakuja kulipwa baadaye. Hizo ni asilimia 31. Kwa hiyo tunakoendelea, tunakokwenda ni kuzuri. Na kwa namna ambavyo tunaendelea kuimarisha kwenye upande wa kilimo, tunaendelea kuimarisha kwenye sekta ya viwanda na uzalishaji, ninaamini baada ya miaka kadhaa, hasa hii mitano ambayo inakuja, kama Rais Magufuli na naamini Watanzania watamrejesha tena madarakani, tutafika kwenye hatua ya kujitegemea kwa asilimia 100.
Nilitaka kukuuliza hilo swali lakini umeshanijibu. Nilitaka kukuambia utupe tathmini yako fupi ya bajeti ya mwaka huu ukilinganisha na miaka mingine, lakini umeshatupa tathmini nzuri sana kwamba saa hizi tuna ahueni ukilinganisha na miaka iliyopita.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huenda tukawa tunaelekea kujitegemea sasa.
Ndio.
Wakili Leonard, tumetazama sana upande wa serikali, lakini pia tumetazama nafuu ya bajeti hii ukilinganisha na miaka iliyopita.
Ndio.
Tutazame sasa kwa upande wa wananchi. Tupe tathmini fupi, mwananchi kama mwananchi ama Mtanzania ana wajibu gani wa kutekeleza kufuatia bajeti hii mpya?
Asante sana. Kwanza, wajibu wa kwanza wa mwananchi ni kuendelea kufuatilia taarifa, kwa sababu hii bajeti ni makadirio ndio ambayo yamesomwa jana. Leo wabunge wanaanza kazi ya kuichambua na kutoa maoni yao, kwa sababu sio kwamba kilichoandikwa kwenye bajeti kitatekelezwa au kitapitishwa kwa asilimia 100. Yanaweza yakajitokeza baadhi ya mabadiliko kutokana na michango ya wabunge, kwa sababu ndio wenye mamlaka. Ile bajeti ni yao, wao ndio wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo wataichambua kila mmoja katika maeneo yao mbalimbali na utaalamu walionao, na wataishauri serikali baadhi ya maeneo yaweze kurekebishika ili kuiboresha zaidi iweze kuwagusa wananchi. Kwa hiyo niombe wananchi waendelee kufuatilia mjadala ambao unaendelea bungeni kupitia vyombo mbalimbali vya habari kuanzia leo na kesho siku nzima, ili waweze kujua kwa kina michango ya wabunge na waweze kupata ufafanuzi wa kina ya kwamba nini ambacho kwa kweli serikali imepanga na inakusudia kufanya. Lakini pia vipindi kama hivi tunavyoendelea navyo, watu waendelee kuvifuatilia ili kupata elimu ya kina ya zile fursa ambazo zipo kwenye maeneo yetu mbalimbali. Lakini huyu Mtanzania wa kawaida, mimi niseme kwa kweli, kwa bajeti hii imemgusa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mfanyabiashara bajeti hii imemgusa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo mimi niombe yule ambaye ni mfanyabiashara, yule ambaye ni mkulima, twende tukawajibike, tukafanye kazi kwa bidii sana, kwa sababu serikali yetu ina mpango na imekuja na mkakati wa kutulinda. Unajua, unapolinda viwanda vya ndani dhidi ya bidhaa kutoka nje, maana yake unamlinda mkulima. Maana yake ni kwamba viwanda vyetu vitakuwa vikinunua sasa malighafi zinazozalishwa na wakulima wetu. Kwa hiyo maana yake tunawahakikishia wakulima wa pamba soko la uhakika ndani ya nchi, kwa sababu kuna viwanda vinavyotengeneza nguo. Wafugaji wetu tunawahakikishia soko la uhakika, maana vimejengwa viwanda vya nyama vimekamilika, vimejengwa viwanda vya kusindika maziwa vimekamilika. Kwa hiyo maana yake mfugaji anaanza kupata soko la uhakika wa maziwa yake, mkulima anapata uhakika wa mazao yake, soko la uhakika la mazao ndani ya nchi. Mvuvi, viwanda vya samaki vingi vimejengwa, ana uhakika wa soko lake. Kwa hiyo mimi niseme jamani, serikali ya Rais Magufuli imekwenda kutugusa kwa kiwango kikubwa sana. Wajibu tulionao sisi ni kwenda kujituma. Wafanya biashara kwa mfano, kutokana na athari za ugonjwa huu wa corona, serikali imekuja na mkakati mkubwa sana. Imeziagiza benki zote kukaa chini na kupunguza riba kwa wafanyabiashara. Na yenyewe kwa mfano Benki Kuu imeshusha mpaka ile riba ambayo ilikuwa inakopesha mabenki kutoka asilimia 7 mpaka asilimia 6.
Na zile minimum reserves ambazo benki zinatakiwa kuwa nayo Benki Kuu imepunguzwa. Lengo ni kwamba kuongeza ukwasi kwenye benki ili iweze kuwakopesha wafanyabiashara. Kwa hiyo hii ni fursa wafanyabiashara, tuitumie, tuende kwenye mabenki tukakope, tuinvest kwenye kilimo na kwenye biashara mbalimbali.
Shukrani sana Wakili Leonard Manyama, mchambuzi wa masuala ya siasa na ya kijamii. Mtazamaji, ni kushukuru wewe kwa kumakinika nasi kuanzia hapo awali mpaka wakati huu. Bila shaka utakuwa umepata tathmini ya bajeti ambayo imesomwa jana na Waziri wa Fedha na Mipango, Dr. Philip Mpango, ambapo kama alivyotuambia wakili hapa, sio kwamba imeshapitishwa kwa 100%, lakini bajeti hiyo inaenda kujadiliwa sasa na wabunge ambao ndio wawakilishi wa wananchi. Huenda kuna baadhi ya mambo yatabadilika na huenda kuna mengine yataongezwa. Mpaka wakati mwingine, usiondoke, tutakuwa hapa tena kwa ajili ya Jahara sehemu ya pili. Niite Imani Henrik.